Ndugu zangu, kuna kisa kimoja. Mabwana wawili walikuwa wanatembea, wakazungumza vitu vingi vya kumkumbuka Allah, hili na lile, hili na lile. Mmoja akili yake kidogo ikashikwa na dunia, amepita akakuta kasri, akakuta magari, akakuta nini, akakuta ikambabaisha kidogo, akamwambia mwenzake, mshikaji, naam, hivi watu walipokuwa wakigawiwa majumba haya na magari haya na haya, si tulikuwa wapi? Mwenzake akili ilikaa vizuri haraka sana, akamwambia, umesahau tulikuwa wapi? Twende nikupeleke tulikokuwa. Akamkubali, akamfuata, twende twende twende, akamrudisha safari yake. Mara wanajiona wanafika kwenye mlango wa hospitali. Vipi bwana, mbona unanileta huku? Twende, ingia. Akamuingiza hospitali, akaanza kumuonyesha wagonjwa, unamuona yule miguu juu, unamuona yule, unamuona yule, unamuona yule anapiga kelele. Hivi hao walipokuwa wakigawiwa mgao huu, si tulikuwa wapi? Huu mgao wa maradhi huu, wakati Allah anaugawa, si tulikuwa tuko wapi? Basi mwenyewe alimwambia toka toka ba, tutoke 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 haraka. Hebu kila mmoja wetu akumbuke neema ya afya, kuwa ana afya mzima, ana afya. Ukiwa unajikuta umeamka una afya, mshukuru Allah sana kwa neema kubwa sana. Hujui ladha ya chakula ukiwa huna afya. Hujui ladha ya amani yoyote ukiwa huna afya. Hujui kuwa una nyumba nzuri kama huna afya. Hujui ladha ya kumiliki kipato chochote kama huna afya. Hujui chochote kama huna afya. Na kila ulichonacho utataka ukitoe urudishiwe afya. Lakini afya tukiwa nayo tunasahau. Afya ni taji kubwa wamelivaa wale ambao wanayo, lakini wanasahau kama wana taji kubwa kwenye vichwa vyao. Mpaka ikimtoka afya ndio wanakumbuka.